Naweza kusema kwamba kati ya maono na unabii mgumu sana ambao iliniwia mimi ugumu kuja kuwakilisha mbele yenu, mbele ya wewe unayenisikiliza, ni unabii huu ambao naenda kukwambia sasa hivi na wakati huu, kwa sababu unabii huu ni mgumu, unabii mgumu sana, lakini ahimidiwe Mungu Roho Mtakatifu ambaye anatupa kibali na anatuhakikishia ya kwamba tutakuwa salama kwa sababu yeye ndiye anayetulinda. Sasa nikiwa katika maombi bado ya siku 21, nikiwa naendelea kuliombea taifa hili, nilikuwa namuona malaika mbinguni akiwa ameshika kitu kama chujio, na ile chujio alikuwa anafanya kama anachuja kitu. Vitu ambavyo niliweza kuviona, nilikuwa naiona bendera ya Tanzania. Yaani wakati anachuja vile bendera ya Tanzania inatoka, lakini ikiwa inang'aa mno. Bwana akaniambia ndivyo ambavyo Tanzania inaenda kung'ara katika jina la Yesu. Akaniambia ndivyo ambavyo Watanzania watauona mwangaza, ndivyo ambavyo Watanzania wataiona nuru. Nikiwa katika maono hayo, lakini pia Mungu Roho Mtakatifu aliweza kunihamisha akanipeleka katika Zaburi ya 102 mstari ule wa 18, anasema kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana. Nikamwambia nini maana yake? Nilishangaa sana kuona ya kwamba napata muda mkubwa sana wa kutafakari andiko hili la Zaburi 102 mstari wa 18. Mungu akaniambia tu ya kwamba ipo historia mpya inaenda kuandikwa katika nchi ya Tanzania. Iko historia mpya inayoenda kuandikwa katika nchi ya Tanzania. Bwana akaniambia kwamba nchi ya Tanzania watakuja watu wengi kwa ajili ya kutaka maarifa katika nchi ya Tanzania. Watakuja watu wa nchi tofauti tofauti wakiwa wanataka kujiuliza sisi tumefanikiwaje. Watakuja watu wa mataifa na kutaka kujua ya kwamba amani yetu tuliidumishaje. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo Mungu Roho Mtakatifu ameweza kunihakikishia. Lakini Bwana akanihamisha hapo pia akanipeleka katika Zaburi ya 102 mstari wa 19 ule. Anasema maana Bwana ametazama toka patakatifu pake pa juu, yani Mungu alikuwepo patakatifu pake palipoinuka sana. Bwana anasema toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, aliangalia nchi ya Tanzania ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Asikie na aweze kufahamu nini Roho Mtakatifu anazungumza hapa, ya kwamba Bwana alikaa patakatifu pake kutoka mbinguni palipo juu sana, ili kupata kuiangalia Tanzania. Lakini vile amekaa kuiangalia nchi ya Tanzania, akawa anaona mtu mmoja ambaye ameweza kufungwa. Mtu huyu ambaye amefungwa, Bwana akawa anamwangalia kule kuugua kwake. Nikisoma maandiko yananiambia kwa asili mwanadamu wa mwilini huyatambua mambo ya kimwili, lakini kwa asili mwanadamu wa mambo ya rohoni huyatambua mambo ya kiroho. Hivyo kama wewe ni mtu wa mambo ya rohoni, ningeomba uende pia ukapitie tena Zaburi hii ya 102 mstari ule wa 18 hadi wa 19. Alafu mwambie Mungu Roho Mtakatifu ana maana gani kwa ajili ya kunionyesha maono makubwa sana haya. Lakini Bwana hakuishia hapo tu, nilimwona farasi mkubwa mweupe ambaye ana mabawa, na Bwana akaniambia ya kwamba farasi yule yupo kwa ajili ya Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu yupo ndani ya gereza analia sana. Kwa hiyo Bwana amekaa akikiangalia kilio chake kwa muda mrefu, amekaa ameangalia kuugua kwake kwa muda mrefu, kwa sababu kile kitu ambacho anakitamka yawezekana kuna watu wengine ambao walikuwa wanakifurahia, lakini kwa sababu ya sheria za nchi, kwa sababu ya sheria za kibinadamu zimeweza kumweka pale. Lakini Bwana huwa yeye anasimamia haki, Mungu huwa anasimamia maadili. Tazama ni nini ambacho kinaenda kufanyika katika ulimwengu wa roho. Nikawa namuona yule farasi mweupe ambaye ameandaliwa kwa ajili ya Tundu Lissu. Mungu akaniambia ya kwamba farasi huyu atakapopandwa na Mheshimiwa Tundu Lissu, ndipo ambapo yale mataifa yote ambayo yalikuwa yanajiona kama hayawezi, Yanajiona kama kushindwa, yatakuja kwa ajili ya kutafuta maarifa kutoka kwake. Sijajua Mungu anazungumza nini juu ya nchi ya Tanzania, juu ya mabadiliko ya utawala wa juu kabisa. Napozungumzia utawala wa juu, namzungumzia rais, namzungumzia makamu wa rais, namzungumzia waziri mkuu, nazungumzia bunge, nazungumzia kila kitu ambacho kimebeba hatima ya nchi. Unajua hii nchi wako watu wengi sana ambao wamekuwa wakishinda wanailinda mchana pamoja na usiku. Ninapozungumzia mamlaka hizo, nazungumzia vyombo vya ulinzi, nazungumzia usalama wa taifa. Wamekuwa wakilinda nchi hii ili kuhakikisha kwamba raia wa Tanzania wanakaa safe, wanakuwa salama. Lakini hiyo haitoshi ya sisi kwamba watumishi wa Mungu tuweze kunyamaza. Ni kwamba sisi tunatakiwa tuwe ni waombaji, tunatakiwa tuombee Chadema, tunatakiwa tuombee CCM, kwa sababu tutapobezi upande mmoja, Mungu atashindwa kushughulika na sehemu ambayo ile tutakuwa tumeisahau. Kwa tunatakiwa sisi tusiwe na chama, ila sisi chama chetu kiwe ni uzalendo, yani huu Tanzania. Tuishike bendera ya Tanzania na tumwambie Mungu fanye jambo juu ya nchi ya Tanzania. Na Mungu amenihakikishia kwamba usalama utakuwepo, kwa sababu nimekuwa katika maombi ya siku 21 nikiomba usalama wa taifa hili. Nimekuwa katika maombi mazito na Mungu amekuwa akinionyesha vitu vizito sana. Kuna wakati mwingine tunapingwa, kuna wakati mwingine tunakataliwa, lakini Mungu ametuthibitishia ya kwamba yoyote anayetaka kusikia na asikie, yule asiyetaka kusikia basi na aache asisikie, kwa sababu hata kuna wakati fulani wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu ya kwamba ni kwa nini unazungumza kwa mifano pindi kundi kubwa la watu linapokuwa karibu na wewe? Yesu akawajibu akawaambia, nyinyi mmefanikiwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kuna watu ambao tukizungumza wanazijua siri za ufalme, lakini kuna wale watu ambao tukizungumza hawatambui, hawajui nini tunazungumza. Inawezekana kuna namna moja wanabisha, kuna namna moja ambapo wanakataa maono haya, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu, na haya tunayoyafanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa ajili ya utukufu wetu. Yani haya ambayo tunayanena yakitokea ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa ajili ya utukufu wetu, kwa sababu Mungu amesema ya kwamba ameweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza wala mchana wala usiku. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msifanye akae kimya mpaka atakapoimarisha mji wake. Ndivyo ambavyo sauti ya Bwana ilipita katika masikio yangu na kuniambia ya kwamba ameweka walinzi juu ya kuta za Tanzania, ya kwamba sisi ambao tumewekwa walinzi katika kuta za Tanzania tusinyamaze mpaka atakapoimarisha mji huu wa Tanzania, mpaka ambapo mabadiliko yatafanyika katika nchi ya Tanzania, mabadiliko ambayo yatakuwa na amani, ambayo hayatamwaga damu za watu, ambapo hayatamwaga damu za watoto hawata oh, raba shaka taparadaba. Sijui kama kuna mmoja ananielewa mahali hapa, kwa sababu hichi kitu ninachokizungumza natamani kama kila mmoja aweze kujua nini ambacho ninakizungumza, kwa sababu Bwana amenituma nije nikwambie ya kwamba kuna farasi amewekwa, farasi wa utawala, farasi wa mabadiliko, kwa sababu Bwana alikaa patakatifu pake akatazama nchi ya Tanzania na kaangalia kule kuugua kwake kwa mtu ambaye amefungwa, lakini Mungu amesema amewabatilishwa wale wote